Sasa tumeona Ally Mayai Tembele ameweza kuteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa michezo hivi karibuni. Kwanza nyie kama wanasoka mmepokeaje? Je, Ally Mayai Tembele alikuwa anastahili kwenye hiyo nyadhifa?
Mimi kwanza nimefurahi sana. Kwa nini nimefurahi sana? Kwanza nampa sana hongera my brother yule. Mimi na nimejaribu kumfuatilia toka anachezea Yanga, ana staff Yanga na anaenda kuwa mchambuzi kwa Azam wapi wapi sehemu zake huko. Nini ni mtu ambaye yeye ni mpenzi wa Yanga. Hiyo inajulikana. Ally ni mtu wa Yanga. Lakini Ally akikaa kwenye sehemu akichambua kitu abezi Yanga akikosea anamwambia kweli, Simba akikosea anamwambia kweli, Azam akikosea anamwambia kweli, mtu ambaye kanyoka. Sasa na imani hata wa waziri Mchengerwa kaliona hilo, kaona ni mtu ambaye anaweza akatufaa na akatufikisha mbali. Ally ni mzuri, mtu kanyoka na yuko sahihi. Nafasi aliyoipata ni nafasi sahihi sana, na imani ataenda kwenda kutendea kazi vizuri.
Tumeona mara nyingi sana naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanagombea wadhifa wa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pale TFF. Jina la Ally Mayai Tembele nalo lilikuwa ni miongoni, lakini kuna vigezo, mara akasema hivi, mara bado hajakidhi vigezo, kuna namna ambazo zilifanyika fanyika hapa. Sasa fursa ambayo amepata hii, watu walikuwa wanalinganisha huenda yeye akawa yani ni juu ya shirikisho. Hii kama wadau wa soka unaambia nini sasa ambao mashabiki au wadau wa soka wanakutazama saizi?
Kwanza mimi nasema Ally aligombea nafasi, alikuwa anataka kugombea nafasi moja ya Karia hapa. Pakatokea mambo mengi sana mpaka jina lake likafanya nini? Likakatwa, likaondolewa ghafla tu. Ambao lakini ni mtu ambaye hajapiga kelele, hajaongea ovyo, hajatukana, hajafanya chochote. Alikaa kimya akaona ni jambo la kawaida. Lakini unajua siku zote kama Mungu alishapanga kitu fulani, wewe utakuwa kitu fulani, kitakuwepo tu. Hata kama kuna watu fulani wanakuwa wanakucheleweshea, lakini kuna muda ukifika utafanya nini? Utakuwepo. Ally kwanza, Ally ni mvumilivu, mtulivu. Umeona mpaka leo umemuona. Hii nafasi aliyopata ni kubwa sana unajua. Nafasi ni kubwa sana. Kubwa vibaya mno. Na mimi nasema na hii kitu ambacho mimi nachokiongea hapa leo, Ally anapoelekea aanza kuja kuwa rais wa mpira kabisa. Mimi nakwambia nyota njema inaonekana mapema sana. Na hiyo nyota yake mapema ilionekana. Sema kuna katika watu watakavyo kuizima nyota yake. Lakini chini waziri kaja kaiona kainua na huko anapoelekea ndo atakuja kuwa rais wa mpira huu. Na mimi na ipe tafurahi akaja kuwa rais wa mpira huu. Sababu ni mtu ambaye kanyoka, apende upande wote. Yuko sahihi.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya